Mr. President, do not govern Kenya with the mindset of KANU. Wakati wa KANU na Mzee Moi ilienda na ikakwisha. Wakati ya kwanza kuleta watu na kupeleka State House kwenda kukula mandazi huko na kupewa pesa, that time iliisha. Can we run Kenya in a manner that pleases God and even pleases the international community? State House ikuwe mahali pazuri ambapo ukienda kule, hata mimi kama siku moja naenda kule nijivunie. Isikuwe mahali ambapo nikienda huko kwanza niende nimefukuza mapepo ndio nilale huko. Can we respect these hallowed grounds? Na ikuwe vile nitakana vile katiba inasema. Ama zina bandu vekwe. Sasa nyinyi mmeumia kwa miaka mingi na mimi najua. I know my people suffering, I understand it. Kuna wengine wanafikiri kwamba kuna mwingine amefurahi alisalimia Ruto hajawahi kunawa mkono mpaka sasa. Maamele na munyoholo yo wakuwajizoni sana abantu benabo. Malawi mamba, I was called personally by the president. So what? So what? Wewe ukishiba, wakazi wa Trans Nzoia hawajashiba. Sisi hatutaki watu kuletea watu tokens pesa kidogo kidogo kwa mfuko kwa mfuko, tunataka maendeleo. Ama namna gani? Na mimi wakileta maendeleo, I'm telling them today, I will be the first person to embrace development because I am part of the tax-paying republic. Understand? Ulipanga ushuru, wakileta maendeleo mimi siwezi kataa. Maana watu wangu wanastahili nini?